Mfumo wa jukwaa la haki jinai ni nini? Jukwaa hili lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha taasisi zote ambazo zinajihusisha na masuala ya haki jinai basi zinakwenda kutenda haki katika mifumo mbalimbali ambao wanaisimamia. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye, ni mwenyekiti wa jukwaa la haki jinai wilaya ya Mbulu. Lengo zima au mantiki ya jukwaa hili la haki jinai ni kuhakikisha zinasimamia taasisi zote ambazo zinajihusisha na masuala ya haki jinai. Kuna watu wengi wamekuwa na jinai mbalimbali, kesi zimekuwa zikicheleweshwa mahakamani. Hili jukwaa tunaweza tukasema ni mkono wa kushoto wa mahakama kuhakikisha linasaidia mahakama, linasaidia watu mbalimbali, na ndio maana rai yetu kama wilaya ya Mbulu tumejikita katika kutoa elimu nyanja tofauti tofauti kuhakikisha tunaisaidia mahakama, lakini tunawasaidia wananchi kutoa elimu inayohusiana na sheria madhubuti. Jukwaa la haki jinai lina wajumbe wa kudumu. Mmojawapo ni ofisi ya mwendesha mashtaka ambaye ndo anapaswa kuwa mwenyekiti wa jukwaa hili la haki jinai na katibu wake akiwa ni OCCID. Lakini wajumbe wengine ni wakina nani? Ni DSO, yani mkuu wa usalama wa wilaya husika, mkuu wa magereza wa wilaya husika, mfawidhi wa wilaya husika pamoja na afisa ustawi. Hawa ndio wanaounda jukwaa hili la haki jinai.
Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu. Sisi ni Watanzania wamoja. Karibu tuongee.